Mimi najua mke nitakayemuoa atakuja kukaa kwenye kusudi hili. Mimi shamba nayoilima sasa ni kutangaza Injili. Atakuwa yuko around hapa anasoma Biblia. Haleluya. Sasa wanadamu, najua mnafikiriaga kila ambaye anataka kuingia kwenye ndoa anaingia kwa ufahamu wenu ambao mko nao. Hey, naye anataka anze. Yaani upumbavu mwingine mimi nasemaga tu Mungu virehemu hivi viwatu hivi. Swali, je, nimesema amani haiji kwa sababu umeoa ama kwa sababu umeolewa? Na kama kweli unaamini amani inakuja kwa ajili ya kuoa ama kuolewa, nikuulize swali, je, Adamu alipata amani baada ya kuoa? Adamu si ndo alianza kuoa? Jiulize, alipata amani baada ya kuoa? Jibu nakataa. Adamu hakupata amani baada ya kuoa. Badala yake, ndoa ya Adamu ilikuja kuvunja uhusiano wa Adamu na Mungu. Na nina hii title, mimi nimeandaa title nyingi ambazo Mungu tu azidi kunipa neema. Nitaongelea ndoa yaweza kuwa laana ama baraka. Adamu, kuoa kwa Adamu kulimletea uhusiano wake na Mungu uvunjike, mpaka ameanza kumlaumu Mungu. Anasema, Mungu, mwanamke uliyenipa ndiye aliyesababisha. Anamlaumu Mungu wakati siku zote anaishi na Mungu, hajawahi mlaumu Mungu, ila kwa sababu tu mwanamke anaanza kumlaumu Mungu. Angalia watumishi wengi baada ya kuoa wanaishije, ndio utajua ndoa kuna amani kweli ama kuna ajenda nyuma yake. Ndio maana usije ukasema nitakuwa kiroho nikioa. Tanguliwa na ukiroho wako, mwanamke akukute na ukiroho. Mwanamke akukute una shughuli unaziendesha za kimungu, aje aingie kwenye huo mkondo huo. Mwanzo 3:9 hadi 12. Mwanzo 3:9-12 anasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Sikiliza haya. Kuoa kwa Adamu kuliathiri mahusiano yake na Mungu. Nyie leo mnakimbilia ndoa, jitu hata bado halijaokoka linakimbilia ndoa, au tokuaga kiroho. Mimi nikwambie tu, niongee neno gumu kidogo. Hata uwe kwenye ndoa, hata uwe ni ndoa imeunganishwa na wachungaji wanaosema anaofunga Mungu hakuna anayeweza kutenganisha. Uwe umeoa, tendo la ndoa ukilifanya, nenda ukahubiri ama ucheze mpira tuone. Hata iwe ni ndoa, ukifanya tendo linaloitwa la ndoa, nenda ucheze mpira, utaumia. Ndio maana wachezaji wa mpira akiwa ameandaa mechi wanaambiwa usilale na mwanamke. Kwa nini? Kanuni ya kiroho hiyo. Waelewa tu hayo. Hata mhubiri anayekwenda, nikasikia lihubiri fulani limalaya linasema, ukitaka kuhubiri vizuri, mke wako ajibie amena kubwa, mfurahishe usiku. Sema ajenda wa shetani naye anakuja kuhubiri injili. Haleluya. Nataka niseme, usisemi ndoa itakuja kukuletea amani. Ndoa imewaumiza wengi. Nina wenzangu ambao walikuwa vizuri, ila baada ya kuoa wamepotea. Ndugu, pitia kwenye Facebook huku angalia 2029, I mean 2019. Utakuta tulikuwa tunahubiri hubiri wengi, sasa hivi nimebaki tu ulimwengu na wengine walioibuka juzi juzi hapa. Utajua kuoa kuna amani kweli ama hakuna. Haleluya. Ama kuja kuangalia akina Yohana, akina Musa ambao mnamuita Musa, hakushughulika na kinachoitwa mke. Alizaa watoto wawili, alipowazaa hao akafunga kila kitu, tunaendelea na kumcha Bwana. Anafanya miaka 40 yuko njiani kutoka Misri, ajui mke wake yuko wapi. Haleluya. Akina Elia na wenyewe ndo hata hatujui kama walikuwa na muda gani wa kukaa na wanawake, hatujui. Yeyote aliyekuja kwa kusudi la Mungu duniani, hata kama alikuwa na mke, huwezi ukamkuta ana vitoto 100.
Nataka niseme nini? Sasa mtumishi, mbona Biblia imesema twende tuijaze dunia?